ZumaridiNews TV.
Naomba tuwekee huo ujumbe sasa. Karibu mtumishi.
Unabii kwa ajili ya Tanzania. Neno hili la kinabii lilitolewa na Miss Lavon Chandra kutoka USA tarehe 4 Julai 2008. Bwana amenituma kuja katika nchi hii kuleta unabii wake na kuukabidhi. Neno la unabii huu ni mahususi kwa maaskofu. Jueni, asema Bwana wa majeshi, niko karibu kuja katika nchi hii kwa njia ambayo ardhi haijawahi kuona. Jaji wa majaji wote amejia kiti chake kwa niaba ya watu wake. Maombi na maombezi mengi yamenifikia katika kiti changu cha enzi, hivyo muda umefika mimi kuja kutawala. Nitaitikisa nchi hii, asema Bwana. Nitatikisa misingi isipokuwa ile iliyojengwa katika neno langu. Nitapindua viti vya mabaraza yote. Nitatikisa mifumo yote ya kisiasa. Nitawaondoa katika muda wa saa moja wale wote ambao sio wangu, na nitaweka wana wa Mungu katika viti vyote vya mabaraza yao. Baadhi yao watadhihirishwa, watawekwa wazi, baadhi yao watajiondoa wenyewe na wengine watakufa. Nchi hii itapata rais ambaye ni mwanangu mteule. Yatakuwepo machafuko, lakini ujue yale ninayoyasema yatakuwa. Kumbuka, vita vyenu si juu ya mwili na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita ni ya Bwana. Nitatuma maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya malaika wangu katika nchi hii, na hata sasa wameanza kuingia. Wametumwa kufuatia kilio kinachokuja katika kiti changu cha enzi cha utawala. Hao malaika wako wengi katika watakatifu kuliko wale kati ya wale waovu. Hawa jeshi la malaika watawasaidia wakati wa matetemeko yatakapoanza. Msiogope, mtakuwa katika ulinzi wa kimungu. Tanzania itajulikana kote duniani kwa jinsi itakavyofunikwa na utukufu wa Mungu kutoka juu kabisa hadi chini kabisa. Tanzania itajulikana kwa jinsi itakavyofanikiwa katika maendeleo yaliyo katika nchi kwa ajili ya watu wangu, kwa sababu ninazo hazina zilizofichwa katika ardhi ya nchi ambazo zitagunduliwa. Nimeficha hazina hizi hadi muda huu kwa ajili ya watakatifu. Fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Kile kilichofichwa kitafunuliwa, palipokuwa ukiwa yataonekana maendeleo. Hili pia litadhihirisha utukufu wangu, utukufu wa Mungu mkuu, kutoka kaskazini hadi kusini, tena kutoka mashariki hadi magharibi. Nitafukua visima vya maji na vito vitatokea mahali palipokuwa pakavu sana, kwa sababu yale nitakayoyafanya yatapumbaza wenye hekima wa nchi. Lile lililoonekana haliwezekani litawezekana. Kilichokuwa hakizai tunda sasa kitakuwa na matunda, tena yatakaa sana. Kwa maana hapa Tanzania patastawi kama mahali penye maji mengi sana, asema Bwana aishiye. Kwa maana nitafanya mambo mazuri mengi yatasimuliwa kote duniani.
Yataonekana katika vyombo vya habari kitaifa. Dunia itasikia habari za ishara na miujiza nitafanya katika nchi hii, kwa sababu watu wangu wameniomba. Nitatembelea viti vya kisiasa pia, na katika usiku mmoja nitawatembelea wanasiasa katika ndoto, asema Bwana Mungu mwenye enzi. Baadhi watanisikiliza, wale ambao hawatanisikiliza viti vyao vitapinduliwa na kubadilishwa. Hofu ya Mungu itawaangukia. Chunguza na kutazama. Kile ambacho nitasema kitatokea hakika. Kisha nitawatembelea maaskofu katika nchi hii, maana nitafanya jambo jipya. Nitawamiminia maono mapya. Wataweza kusikia tena kwa uzuri neno anenalo Bwana. Nitawaita manabii wangu kutoka pande nne za upepo waje kuwapulizia watu wangu. Nimetangaza kuwa majira mapya, majira katika muda wake, yatakayowezesha tena kutembea katika mto wa kinabii. Watatembelewa na malaika, wajumbe kutoka mbinguni. Watawaletea mikakati ya Mungu na kuwaonyesha mikakati ya yule mwovu. Nitawaita manabii wangu wajitokeze na kukusanyika pamoja. Watakuwa tarumbeta zangu katika nchi. Watakuwa na upako utakaoachilia juu ya watakatifu wa nchi. Wengi hawataonekana wa kiroho kwa mtazamo kwa kiulimwengu. Kumbuka, asema Bwana mwenye enzi, mimi siangalii mtu kwa nje, ila moyo wake. Kutakuwepo na nafasi za wazi za manabii hawa kusema katika maisha ya watu walio katika nafasi za kisiasa. Hii pia ni yangu. Nitasababisha mahali pa juu katika nchi hii kupinduliwa na kuangushwa katika malango ya nchi. Nitaketi katika viti vya malango ya nchi hii, asema Bwana. Nitatawala katika nchi hii. Mimi ni mfalme wa wafalme. Kama ambavyo nimeiponya miji yote, asema Bwana wa majeshi, ndivyo nitakavyoponya nchi yote. Madhabahu yote ya kuzimu yatabomolewa na madhabahu mpya zitakazotumika kwa ibada zitajengwa na watu wa nchi hii. Nitang'oa, nitapindua na kujenga nchi itakayojulikana kwa utukufu wa Mungu. Nitakusanya maaskofu wangu walioitwa. Watamiminika maaskofu wangu kwa jinsi ambayo itawaleta huru kwa kila mmoja. Upako nitakaomimina juu ya vichwa vyao utaharibu kwanza zile nira zilizowafunga, zile nira ambazo zimewafanya wasijiamini na kuwafanya kuwa waoga kiasi cha kusababisha mashindano na kuoneana wivu katika utumishi. Jambo la pili, katika mioyo yao maaskofu wameoneana wivu kwa kuumizana wao kwa wao, na hata mimi kwa roho wangu wataponywa. Nitakuwa katika kusanyiko la maaskofu, ndipo nitakapowamwagia roho wangu. Nitawakusanya maaskofu pamoja na manabii, nami nitawaunganisha katika mioyo yao kuwa kitu kimoja. Nitawaachilia kama tai warukavyo juu ya nchi, watatembea kama mmoja katika umoja mkamilifu. Hawatakuwa na mambo ya kikanisa kama ambavyo imezoeleka. Haitaonekana kitu chochote katika kurasa za historia kitakachoweza kulinganishwa na nitakachokifanya. Maaskofu watahudumu pamoja na manabii, wala hakuna chochote kitakachozuia neno la Bwana kutoka vinywani mwao. Katika kusanyiko hili tarumbeta saba zitalia.
Ndipo roho saba za Mungu zitashuka kwa nguvu juu ya nchi. Hili pia ni langu na nimekwisha tangazwa. Kwa maana nitawaondoa baadhi katika nafasi zao na kuweka wale waliosema, Bwana nipo hapa, sio kwa ajili ya kujenga umaarufu wangu na jina langu, bali jina lako pekee. Wengi wana hali ya uungu, ila wanazikataa nguvu zangu. Hivyo viti vyao vitapinduliwa. Wanasema wameitwa nami, lakini nasema wanajidanganya wenyewe. Ingawa kuna wakati walitembea nami, ila si sasa. Wamebadilika. Wamebadilisha utukufu wangu, wamechukua utukufu wa mwanadamu. Wameanguka katika mitego ya kujitafutia umaarufu na kujulikana. Wanajidanganya. Wameugusa utukufu wangu na sasa wataondolewa. Nitapindua na kuangusha kila aina ya kiburi na majivuno. Hii nitafanya sio katika siasa na jumuiya tu, bali katika vile vilivyoinuliwa kanisani ambavyo sio vyangu. Wengi watumishi wangu wameingia katika njia hii na wamehudumu madhabahuni pangu huku wakiwa wamerudi nyuma. Ni lazima waanguke magotini, wajinyenyekeshe na kutubu. Hii ni kwa sababu siku yangu ya hukumu imekuja. Haiwezekani kusogezwa mbele. Hatuwezi kuukataa ukweli kwa kuwa utatugharimu sana. Mimi nina shauku zaidi na roho zenu, sio umaarufu wenu. Heri niwaweke wazi sasa kuliko nafsi zenu ziende jehanamu. Ni wale wanyenyekevu, wanyenyekevu tu ndio watakaoingia katika ufalme wangu, asema Bwana, jaji wa majaji wote. Katika kusanyiko hili nitamwaga roho yangu ya neema na maombi, ndipo wana wangu wa kiume na kike watafungiwa katika utukufu wa neema yangu. Hili halitakuwa kusanyiko la wote walio katika nchi, bali litakuwa kusanyiko la makuhani na manabii. 2,000 watakuja, na hapo nitamwaga kutoka mikono yangu mwenyewe mafuta mazuri ya utukufu wa siku za mwisho kwa ajili ya nchi hii Tanzania. Neno hili la kinabii lililetwa na Lavon Chandler. Neno hili la kinabii limetafsiriwa na Godfrey Lema. Tarehe ya neno hili la kinabii ilitolewa tarehe 4 Julai 2008. Tarehe ya kutafsiri tarehe 15 Oktoba 2008. Na mimi niliyeweka maneno katika unabii huu, jina langu ni Eric Audax, na hii ni Promova TV.
Mko hapo? Sujudu, shukuru. Hey. Baba tusaidie. Amina watumishi. Amina. Muona maajabu ya mfalme Zumaridi. Yaani unabii umekuja pale pale penyewe. Unaona watumishi wa Mungu Zumaridi anapoongea, unafikiri kwamba anaongea tu na kina Neema Julian. Mpaka na wazungu kawaandaa kwa habari ya ujio wake Tanzania. Waandishi wa habari watakimbizana Tanzania kwa kipi? Kama sio hicho kilichokaa. Kuna matendo gani ambayo yatafanya dunia itaamke? Tanzania itaamke, Tanzania istawi, Tanzania ishangaliwe. Ni matendo gani? Matendo gani yatakayofanya dunia nzima itaamke? Tanzania itaamke, Tanzania istawi? Hazina zilizofichwa Zitafunuliwa. Hazina zilizofichwa zitafunuliwa, zitawekwa wazi. Hazina za Mungu hizi hapo, hazina za Mungu hizi hapo. Wachungaji wote wanaotumia ufalme wa giza waliokuwa wanakaa neema ka Mungu wakachezea Mungu akatoka kwao, madhabahu zao zitavunjwa, na sio kanisa. Madhabahu zitavunjwa, zitateketezwa. Watumishi wa Mungu, tumpe nini Zumaridi? Kwa hiyo jambo zito kama hilo, tumpe nini mfalme Zumaridi? Huo ujumbe ni wa Zumaridi, sio wa mtu mwingine, wa Zumaridi. Roho zitamiminwa hapa. Tuna roho ngapi anashuka hapa, watumishi wa Mungu? Zitamiminwa roho. 2008 hapo imetabiriwa roho nyingi kuliko hata za uovu zitakazomiminwa, roho nyingi kuliko hata za adui. Leo tuna mangapi anashuka hapa? Kuna Isaya anafundisha, wanashuka ndani ya kina Mama Mariamu wanatufundisha neno. Makerubi hawa hapo, Makerubi wanashuka kila leo wanasoma ramani, Kwamba roho zitafanyaje? Zitamiminwa. Haya, roho saba zitashushwa kwa nguvu. Zile roho saba kipindi kile zilianza kushuka Mama Mariamu. Mama Mariamu zile roho zilipotoka alikuwa hewani hewani, yaani kama jitambui tambui. Zikatoka zimerudi zimekaa kwa mtoto Steve. Azimeongea leo nabii mwaka 2008. Zitashushwa roho saba. Watumishi wa Baba, hebu tushituke. Hebu funguka basi kupitia hata hiki, hebu funguka wewe uliyekaa hapa. Kama kuna maajabu gani yatafanywa Tanzania yatakayotikisa dunia mpaka waandishi wako na kimbizani. Mpaka waandishi wakimbizane wa habari. Tanzania itafunikwa na utukufu wa Mungu. Sasa amesema hapo? Itafunikwa na utukufu wa Mungu na wimbi kubwa la Mungu litaitanda Tanzania nzima. Watumishi wa Mfalme Zumaridi, hebu jitafakari kwamba mimi ni nani hata leo kuja kukaa kwenye imani hii, hata Mungu kunijua. Mwanzo tuko wengi, lakini tunapishana na watu na makanisani kwao, wanapita makanisani kwao, mimi nakuja hapa. Mimi Mungu nimempa nini nani amenitonya? Ni sawa na kunitonya kama kuna jambo, tulia hapa, abudu, tulia. Hii ni jambo kubwa, watumishi wa Baba. Alafu limetabiriwa miaka yote ile, lakini ilikuwa halijazilika. Miaka 2008, jamani, miaka mingi. Limetabiriwa mwaka 2008, limetabiriwa mwaka 2008, limetafasiriwa miaka 2008 hiyo hiyo. Haya, limekuja kuibuka mwaka huu wa matendo, likatangulizwa, likaanza kutembea duniani. Wana ufalme, hebu jitafakari, wewe ni nani? Ni nani wewe ambao linakuja jambo kubwa kama hili na wewe umo humu umekaa? Ujumbe wa Majuri umetangulia, umesoma ujumbe wa Majuri yani. Walio mimi Mungu yale niliyoyatabiri yanakwenda kutokea. Ule tu ujumbe ambao ameongelea kwa Majuri hapo. Niliyoyatabiri kwa watumishi wangu wa zamani yanakwenda kutokea. Pamoja na haya sasa imetabiriwa. Na alikuwa anatoa unabii utakao kuja kutokea huyu. So umeshatokea unabii utakao kuja kutokea hapo mbele. Sasa leo ni miaka mingapi? 10 na kitu. 13. 17. Miaka 17, hata agano hili lina miaka 15 tu. Lakini hata ukiona maono, mbona naona mbona yatokee? Hata maono yatokee, hata yatokee kesho. Mtu anaona maono na jizarau. Kwani niona hata hajatokea? Ona huyo Chandwa sasa. Kaona maono miaka 17. Lakini leo ndio tunatembelea hayo, na leo ndio yanakwenda kutokea hayo ambayo ameyasema yatakayotikisa Tanzania ni yapi? Mungu atachagua rais wake. Hamjasikia hapo? Tuwashe bendera ya Tanzania. Sasa kameletwa na Chandwa. Kameletwa mwaka huu wa matendo.
Mlema Junior amesema jinsi ambavyo dunia imeigandisha katika ulimwengu wa roho. Baadaye tutakuja kuitamkia itembee kwa utukufu wake. Maana sasa hivi katika ulimwengu wa roho inatembea kwa mkono wa nani? Mkono wa adui. Kwa katika ulimwengu wa roho ameigandisha katika roho. Atakuja atamke sasa itembee pamoja na utukufu wake. Yaani aitoe katika mkono wa shetani, ije katika kuanzia mpaka wanyama, mpaka wadudu, mpaka ndege, mpaka milima, mpaka mabahari, mpaka visima, mpaka vyote. Vyote vitatamkiwa vianze kutembea kwa upya. Mungu wetu Zumaridi, hebu tuamkeni watumishi wa Mungu. Hebu amka, tafakari. Halafu na utafasiri, ama utafasiri vizuri. Hata zaidi ya sisi tunatoa maono hapo. Hapo yaani hakuna mikiki, hakuna michindo wala hakuna nini. Yaani utafasiri umenyooka hivi. Maaskofu watashuka, watakuwa, wataletwa, watatakaswa, ni wa kwake. Ni watumishi wake wanaobweka huko ni wake. Atawavuta, atawaleta, atawatakasa na ataunganishwa na manabii. Hapo sasa. Wataunganishwa na manabii. Ule uwadhifa wa askofu hakuna. Na si hapa sio kanisa. Umesikia sio nini? Ni imani hii. Dunia nini? Nzima. Imani dunia nzima. Haya. Hatupeleki umaarufu. Yesu anawaambia jamani, huko mnapaswa tunakokwenda tunakwenda kuokoa roho. Toeni umaarufu, Mungu hatawajua. Unaona unabii umekuja hapo? Sio umekuja umesimama kwamba yeye Mungu anaangalia roho. Sema tena tafsiri imesema moyo. Anaangalia roho kwamba hataki mtu kujigamba gamba, sasa tumetajirika. Sasa tumeani maisha, sasa maisha yanakwenda mbele. Yaani sasa maskini kwa heri. Hayo amekataa hata yeye humo. Ameyakataa kwamba watu wanajichukulia umaarufu wao. Utukufu wa Mungu wanauacha, wanachukua umaarufu wao. Mungu hana habari na watu hao. Haya ndio mshaguswa. Atukuzwe mfalme zaidi. Mbona mmepigwa ganzi? Mmeingia na ubaridi kwanza kidogo. Yaani kila mtu yani tumeshangaa hazina zilizofichwa zinakwenda kuwekwa wazi. Hazina gani? Si nyingi hazina. Si sawa. Hazina. Hazina unaposikia kwamba yule alienda kukomboa sanduku la hazina na akaambiwa kwamba na Mungu Baba usiguse hapo. Sasa aliambiwa hivyo kwamba acha usiguse. Yaani tembea kwa umakini kuliendea ile sanduku. Ni yale pia ile kukomboa sanduku. Aliambiwa atembee kwa nini? Na aliona kaanjia kembamba kule kuzimu sasa. Alafu huko imejaa mama na yaona magorofa ama nini. Akaambiwa ukigusa tota gorofa moja, ujue kwa dunia utayapata. Ndivyo alivyoambiwa na Mungu. Utayapata ya kuzimu na utakuja kuishi huku. Kwa hiyo unapaswa utembee kwa uangalifu unapoenda kuchukua sanduku la hazina. Kwa hiyo akatembea kwa uangalifu mkubwa. Akatembea hakugusa mpaka akalifikia sanduku. Alipolifikia sanduku la hazina, akamkuta jamaa shetani amekaa kwenye ile sanduku la hazina. Si pale kulikuwaje, akainuka akalinyakua ile sanduku. Akalichukua ile sanduku la hazina. Akaja nalo kwa vita kali, kwa mapigano makali, mpaka akalifikisha mbinguni sanduku la hazina. Akufikisha mbinguni watumishi. Sasa mbinguni mpaka akalifikisha. Hiyo ndio utajiri ambao shetani aliuchukua, wanadamu tukabaki masikini. Akalichukua kule kuzimu, akalipeleka mpaka katika ufalme ile sanduku. Bado ile sanduku ilikuwa ina password ya kufungua, na kitabu kilikuwa mle. Na kile kitabu, kama mnakumbuka, kile kitabu kilikuwa ndani ya nini? Ndani ya sanduku. Lakini wakati anachukua ile sanduku na analikimbiza, analipeleka katika ufalme, alisikia sauti za watu zinaongea ndani ile sanduku, zinasema asante umetuokoa, asante umetuokoa, ni hawa hapa. Lakini tuna noti. Alisikia nini? Sauti ndani ya sanduku, asante umetuokoa, asante. Kila kujua mbona sanduku linaongea, ila hakujua nini kinaongea ndani ya nini? Ndani ya Sanduku la hazina. Mbona sanduku inaongea, lakini ile siku sasa nakwenda kufungua kuchukua password kule, maana aliambiwa hivi na Mungu, mpaka uende kule kuzimu ukaifuatilia ile password ya kufungua sanduku hili, na ndani ya sanduku hili kuna kitabu, na hicho kitabu ndio matendo yangu nini, mimi nani, mimi Mungu. Umeona? Alipoenda ile siku sasa, tena hata kuchelewa, aliporudi kuchukua ile kwenda kusoma ile namba ya password, atukuzwe mfalme wa Israeli. Alipoisoma ile password ile kile kitabu, si kitabu si kule kuzimu. Aliposoma ile password, baada ya kuja kurudi katika ufalme huku, kile sanduku kilifunguka. Lilipofunguka ile sanduku, alichukua kile kitabu. Alipochukua kile kitabu, alipofungua pepa ile, au umeshasahau? Sasa aliona alipofungua ile pepa kaona, akasema, baba, nikashangaa, si nikaona watumishi wa Mungu wa mjengoni wako pale kwenye kitabu. Ile pepa la kwanza tu kufungua. Sasa angalia sasa huyu aliposema hazina zilizokuwa zimefichwa zitafunuliwa. Na hazina sasa ni hawa. Na ndio maana Diana alipoenda kule kile kitabu kilimsemesha. Akabaki anashangaa hizi sauti zinatoka wapi kwenye kitabu. Lakini ile siku ameenda kule kwenda kusoma ile password. Alivyorudi katika ufalme alikuta sanduku limefunguka. Akaambiwa achukue kile kitabu sasa. Alipochukua kile kitabu, alipofunga ile pepa ya kwanza akakuta mjengoni amekaa pepa ya kwanza. Atulia. Hey. Akiangusha hivi kiatu changu hichi. Sijui mimi niseme nini jamani mimi mwaka. Mimi sijui nikatembelee nchi gani kwanza kabla ya Mungu hajajitukuza. Sijui niende wapi nikasurvive kwanza, nikaisurvive dunia kwanza kabla ya mambo. Unajua ni mambo ajabu. Sasa haya mambo watumishi yamesemwa na dunia. Hivi alivyokuja Diana hapa hajasema roho saba? Hajasema roho saba. Sanduku la hazina. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mfalme Zumaridi. Haya mambo ya mimi nimetetemeka. Haya mambo si ndio Mungu aliyasema? Hazina si alisema hakiti. Jamani mjasikia kiti hapo? Kwamba wajumbe wangu nitawatuma kutoka mbinguni. Wataleta ujumbe huku. Mungu atatuma wajumbe wake. Watatoka huku duniani watakwenda juu kuchukua taarifa. Wataleta duniani. Lakini wengine pia watatoka duniani wataenda kuzimu. Wataleta habari za Mungu watazileta huku. Sasa wewe hujaelewa. Haya wajumbe wa kutoka mbinguni. Diana alikuwa ni mbinguni kila siku. Si kila siku kwenda mbinguni atuletea, na sio tu yeye tu. Alikuwa anaenda, analeta habari, anaenda analeta habari za kuzimu anatuletea, za mbinguni anatuletea, za kuzimu anatuletea, za mbinguni anatuletea. Haya, kina Mama Maria mama, habari za kuzimu anazileta, za mbinguni anazileta, za kuzimu anazileta, za mbinguni. Na yeye huyo amesema. Na yeye amesema watatuma wajumbe kutoka mbinguni wataleta habari. Ndivyo ilivyosema. Lakini pia wengine wataenda kuzimu kuleta habari za movu. Baba watumishi. Watatuma wajumbe, watatoka katika ufalme, watatoka huku, wataenda katika ufalme, watatuletea habari za ufalme, watazileta huku. Lakini wengine Mungu atawatuma kutoka huku kwenda kule chini kuleta habari za movu. Na leo hapa kila mtu anasikiza maono ya movu, maono ya mbinguni, maono ya movu, maono ya mbinguni. Haya, zile jumbe sasa za zile za maelekezo alikuwa azileta Diana. Habari ya Zumaridi ya mbinguni Diana alijulia wapi? Alikuwa anasema tu nimeona mtu kama wewe anakufanana baba hivi hivi kabisa, lakini kama sio, lakini sio, lakini sura hivi hivi. Na kila siku naambia mimi Zumaridi ya mbinguni ananifananaga mimi. Akaja sasa Diana yupo kwenye chumba. Yupo amekaga na ameandaliwa vazi lake pembeni, atavalishwa na yeye la kwako ni pembeni. Lakini la kwako limepangwa zaidi ya hilo la ule. Kwa sababu wewe unapigana duniani huku unapambana. Hazina zilizofichwa chini zitafunuliwa. Na wakati Diana amefuata kule hazina. Na sanduku alilolibeba kai inamsemesha, asante umetuokoa, asante umetuokoa. Akawa hajui baba sanduku imenisemesha. Lakini sijui ni sauti za watu wanaongea kwenye sanduku wananisemesha, asante umetuokoa, asante umetuokoa. Ndio Mungu Baba akaniambia hili sanduku ili lifunguke lazima password isomwe kule. Kuna namba ya asili atakayofanyaje isomwe ili lifunguke. Ile password isiposoma hili sanduku linaweza kufanyaje likarudi.
Rudi kule chini. Password kule ikisomwa ndio usalama wa sanduku utarudi kule. Na hili sanduku ndio kila kitu. Ndio hazina ya Mungu iko humu ambao ndio. Haya, alipoenda kusoma sasa password. Alipoenda kuisoma password, aliporudi kujuu katika ufalme akakuta nini? Akakuta sanduku limefanyaje? Limefunguka. Kitabu akakishika. Alipofungua kitabu cha kwanza akakutana na Magufuli. Na watu akakutana na watu wa mjengoni. Lakini sura ya kwanza ni maki ya mzee. Na ndio kubwa ilikuwa wanaongea asante umetuokoa. Na ndio hazina. Na leo kuja kuiongea tena hiyo sanduku la nini? Sanduku la hazina iliyokuwa limefichwa, hazina ya Mungu iliyokuwa imefichwa. Sasa inakwenda kwa wazi, na hazina ni wale. Wala kio ni hazina ya ajabu, yani hela za nchi zote ziko pale. Kuna Wakongo, kuna yani hela zote za dunia nzima ziko hapo, hela zote. Na dunia hivi nawaambia inaenda kuwa hela hii. Mimi huko hapa naongea. Inaenda kuwa pesa moja dunia yote. Hapa cha nini? Kama ni dola ni dola hii. Kama ni shilingi ni hii. Inazunguka dunia nini? Kote. Mpe makofi mfalme Zumaridi. Mpe makofi Zumaridi. Wimbo wa asante. Unaona hii ibada hii itaisha tu hapa leo. Tuongeze nini tena kingine hapa, jambo kubwa kama hili hapa. Tuongeze nini? Mungu ametuletea jambo kubwa kama hili hapa. Tumeletewa. Tuongeze nini hapa? Hapa tuwekee nyimbo ya kushukuru. Tutoe sadaka hapa. Tuwekee wimbo wa asante. Kaa kwenye drums hapo, kaa kwenye kinanda mtumishi wa Mungu, shika maiki. Tumshukuru Zumaridi tena kwa tikalo. Na Mungu asione kama tumepuuzia hili swala. Aone tumelipokea ndani ya roho zetu kabisa, tumelipokea kwa roho hii moja. Mwaka huu ni wa Mungu. Hey, unajua kuna mambo mengine ambayo Mungu alituambia kule, Mungu akatuzuia kama msiyaseme haya ni siri yenu. Watu tunakumbusha jana mama Mariamu, ile swala Mungu aliniambia akatuambia tusiliongee. Hebu ona sasa hapa tuliunganisha.
Huyu Zumaridi
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Huyu Zumaridi,
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Oh, haleluya. Ametenda maajabu.
Huyu Zumaridi,
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda, ametenda maajabu.
Huyu Zumaridi,
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Huyu Zumaridi,
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Wabegije,
Wabegije akokumya atotola kusomola.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Haleluya! Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Huyu Zumaridi ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Wabegije
Hatuwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Mungu anataka kututuma tuimbe huu wimbo. Sawa, shikeni nani tezi. Imba katika roho, mambo yameiva haya. 2008 mpaka 2025 kuja kuibuka. Wimbo wimbo. Na hivi tunaimba kwanza kutoa sadaka.
Bwana uliye
Ya bure. Hakika tukiamini tumekutwa na Mungu wana mfalme, kila mtu arekebishe njia yake. Huyu baba naye wa Marekani amesema kama ni heri niseme ukweli kuliko mtu mmoja kwenda kutupa katika ziwa la moto. Si amesema hapo?
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.